ILANI imetolewa kwa wanaomiliki silaha haramu katika kaunti ya Tana River kusalimisha silaha hizo katika kituo cha polisi karibu nao huku operesheni ya kusaka silaha hizo ikianza. Kamishna wa ukanda wa Pwani Paul Rotich ameagiza machifu na manaibu wao huko Bangale na Tana Kaskazini kufanya msako wa bunduki zaidi ya 120 zilizoko mikononi mwa raia wa eneo hilo. Aidha, wakazi wamepokea kwa matumaini habari hizo kuwa hali ya usalama itaimarika baada ya vita vya kijamii kushuhudiwa eneo hilo na kusababisha vifo vya watu.
Msiulize hapa leo. Nikipeana nafasi ya watu wachangie, msiniulize bwana RC, tunataka utuongezee bunduki. Munipatie kwanza, muniite, mseme sasa bwana RC tulipatia nyi wewe, sasa wewe angalia sisi, ndio tunaweza kuongea.
Ile wenye bunduki wakisikia chifu anawafuata, wanakuja usiku kwake, anatishwa, hawezi kuingia nini kwa nini. Kwa hivyo sisi tunataka serikali ichukue hatua, ichukue action, bunduki yote Tana River iregeshwe.
Vijana wetu, wazee wetu, wamama wetu, machifu wetu na hata wale wazee ambaye ni headman, si wanatoka kwenye hizi vijiji, haujui ni nini inafanyika. Mbona tusikubali amani? Mbona tusiishi kwa amani? Mbona tusipendane? Mbona sisi tunachukiana? Mbona kila siku tunamwaga damu?
Jameni, lakini mtego isije kashika waliemo na wasiemo. Unajua umetoka Mombasa, unajua Kiswahili sana, isije wapata wale asiemo. Tafadhali toa amri, bunduki italetwa, operation kidogo nyuma, tafadhali.